Naitwa Agnes Bashemu, ni afisa utawala na uendeshaji UWT makao makuu taifa. Leo tuko mkoa wa Mwanza, wilaya Sengerema, tukiongozwa na mwenyekiti wetu wa UWT Taifa Mama Mary Pius Chatanda na wajumbe wa Baraza Kuu la UWT Taifa, wajumbe wa NEC, wajumbe wa kamati ya utekelezaji. Tumekuja mkoa wa Mwanza, tumekuja kukagua miradi ya maendeleo ambayo Mama Samia anatuma fedha katika maeneo mengi nchini. UWT tunao mpango mkakati wa kupita maeneo yote, kuangalia miradi yote ambayo Mama Samia ametuma fedha, kuambia wananchi kwamba Mama Samia anawapenda, ametuma fedha za barabara, ametuma fedha za zahanati. Lakini pia tumeona kuna vituo vya afya tumekagua vimekarabatiwa, kuna vituo vya afya ambavyo havikuwa hata ma x-ray, lakini tumeona x-ray, tumeona vyumba vya maabara vimejengwa, tumeona wodi za kujifungulia, tumeona theater nzuri zimejengwa, tumeona vifaa vya nani, tumeona vifaa vya theater, tumeona mashine nzuri sana katika kituo cha Katunguru, mashine ya usingizi ya kutunza dawa kwa ajili ya watu wanaomaliza kufanyiwa operation. Tumeona jengo kubwa limejengwa kwa ajili ya mochwari. Kwa hiyo ni maendeleo makubwa ambayo tumeona, lakini pia Mheshimiwa Diwani amesema miradi mingi ambayo Mama Samia ameleta fedha katika kata ya Katunguru ambayo hatujaweza kufika kuikagua. Tumeona fedha nyingi ambazo zimeletwa na Mheshimiwa Diwani amewaeleza wananchi fedha zote ambazo zimeletwa katika kata hii, fedha ambazo zimetolewa katika kituo chetu kwa ajili ya kuongeza vifaa vya theater, ultrasound, x-ray, mashine ya usingizi. Thamani ya fedha inalingana na thamani ya vyombo ambavyo tumevikuta, na tumewapongeza manesi pamoja na mganga mfawidhi kwa kutumia hizi fedha vizuri, pamoja na michango ya wananchi, nguvu za wananchi, wamejitolea nguvu zao, wamechanganya pamoja na fedha za serikali, na mwisho wa siku wamejenga majengo mazuri na wamekarabati kituo chao cha afya. Kwa hiyo tumempongeza mganga mkuu kwa kutumia fedha hizi vizuri na zimetumika kwa lengo lililokusudiwa.
Naitwa Sadiki Jinai Jimola, diwani wa kata ya Katunguru.
Nani kama Samia?
Awali ya yote, katika kutekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi 2025 na kutekeleza mimi mpaka sasa 2024, tumepokea miradi mingi kutoka kwa Mheshimiwa Rais, ikiwa ni pamoja katika nyanja ya elimu, afya, maji, umeme na barabara. Kimsingi tumepata miradi mikubwa sana. Kwa mfano, katika kituo cha afya Katunguru tumepata x-ray, tumepata ultrasound, tumepata majokofu ya kutunzia damu na kuongeza watu damu. Kwa hiyo wananchi wananufaika kuongezwa damu hapa hapa, badala ya huduma hizo kuzifuata umbali mrefu wilayani, sasa zinapatikana hapa hapa. Miradi hiyo imekamilika. Lakini pia katika kituo cha afya kuhusu jokofu, tulikuwa hatuna jokofu, lakini tumeshatangaza zabuni na tumepata mzabuni ambaye atasupply majokofu matatu na standby generator. Tutakapopata majokofu haya, wananchi tutanufaika kwa sababu tumeumbwa wanadamu ni watu wa kufa. Mtu akifariki itupunguzie gharama, badala ya kutoka hapa kwenda Sengerema kwa gharama ya gari kukodisha na kuirudisha maiti na baadaye kuzika, tutakuwa tunatunza hapa hapa miili kwa jokofu itakalokuwepo, na bado standby generator itatusaidia mahala ambapo tunafanya operation, umeme ukikatika tayari standby generator automatic inawaka na kuendelea kuwahudumia wananchi wetu. Lakini katika nyanja za elimu, sekondari ya Katunguru ambayo ni sekondari ya level tumepata milioni 331 kutoka kwa Rais Samia Suluhu Hassan. Tunatarajia kujenga form 5 na form 6 kwa maana ya mabweni mawili, madarasa mawili na pamoja na madawati na vitanda na matundu ya vyoo. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano. Lakini kikubwa zaidi ambacho kilikuwa hakipo kabisa katika miradi ambayo imetekelezeka katika kata ya Katunguru, tulikuwa hatuna sekondari. Tulikuwa na sekondari mbili, lakini kuna sekondari moja ambayo tumeijenga kule Chamabanda kuwaondolea adha wananchi wetu ambao watoto walikuwa wanatembea umbali mrefu wa kilomita 16 kwenda na kurudi. Lakini kwa sasa Rais wa Jamhuri ya Muungano alituletea milioni 87 tukajumulisha na nguvu za wananchi ambazo tulikuwa tumeanzisha mradi jumla ya milioni takriban 140. Tumekamilisha sekondari yenye madarasa 6, ofisi ya mwalimu na matundu 12 ya vyoo. Kwa hiyo kwa sasa tutakuwa tumewaondolea adha ya kutembea watoto umbali mrefu na kukumbana na changamoto mbalimbali na adha mbalimbali njiani, ama kuliwa na wanyama wakali fisi, mara wamebakwa, mara mimba za utotoni. Hayo yote yatakuwa yamefikia mwisho, kwani ile sasa ile shule tunategemea isajiliwe ili tayari ianze form 1, watoto waanze mwaka kesho. Kwa kimsingi tumepokea miradi yenye thamani ya zaidi ya bilioni 3 katika miradi ya kawaida na mradi wa kimkakati wa bwawa wenye bilioni 4.6. Kwa ujumla tumepokea bilioni 7.6 fedha za serikali kuu kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano. Kwa hiyo mimi namshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano kwamba utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi umetekelezwa ipasavyo katika kata ya Katunguru.
Kwa majina ninaitwa Leontina Alfred Masonga, mwenyekiti wa UWT kata ya Katunguru.
Yakiisha unalijaza tena. Kwa hiyo kwa kijiji kimoja hiki tunajaza maji tenki 5 kwa interval pole pole tatu katika mradi huu.
Kuhusu miradi ambayo tumeizungukia, tumeanzia na mradi wa hospitali.
Kwa hiyo ningekuomba mgeni rasmi hilo nalo uende nalo. Shida yetu sisi tunataka tenki kubwa ili kuweza kukidhi mahitaji ya wananchi wa Katunguru kupata maji kwa saa 24.
Kwa kweli tunashukuru kabisa, mama yetu Samia ametupa nguvu kubwa ili kukijenga kituo chetu cha afya ambacho sisi wagonjwa tulikuwa tunahitajika kwenda Sengerema mara kwa mara au Sekotule na Bugando, lakini kwa sasa hivi tunakuwa na hatua nzuri ya kuja tu hapa hapa na kutibiwa kwa mara moja.
Na kwa kumalizia sasa, Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi tunakutuma utupelekee shukrani zetu kwa Mheshimiwa Rais, lakini utupelekee na changamoto hizo tulizokuambia kuhusu maji, lakini kuhusu bwawa, hizo changamoto tupelekee. Lakini tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, fedha tulizopokea tukijumulisha na za bwawa tumepokea bilioni 7.6.
Miradi mama yetu aliyotusaidia ni miradi mingi. Tulikuwa na hatuna shule katika kijiji cha Chamabanda, shule ya sekondari.
Tumepokea bilioni 7.6 fedha ya serikali kuu. Mama Samia oye!
Watoto wetu walikuwa wanakatiza masomo mara nyingi, wanaishia njiani, ndoto za nani, ndoa za utotoni zilikuwa zina nani, na watoto wetu walikuwa hawamalizi masomo kwa sababu ya umbali, wanakumbana na vishawishi mbalimbali.
CCM oye! Kwa hiyo nikuhakikishie mgeni rasmi, hatuna shaka kuhusu utekelezaji wa ilani kwenye kata ya Katunguru. Hatuna shaka kwamba CCM ndio chama pekee chenye uwezo wa kutekeleza kile kilichoyaahidi.
Hata kama ni masomo walikuwa wanasoma, lakini ukiangalia hata kama ni kwenye madaftari yalikuwa hayaridhishi.
Baada ya kusema hayo machache, nikushukuru, asanteni sana wananchi wa Taita tena, dumu Chama cha Mapinduzi.
Lakini kwa sasa hivi kilio chetu hapa mama yetu ametusikia na kwa nguvu za wananchi tulianzia kuchangia kwa sababu ya ule ugumu
Hapo vipi? Hawa ndio wawakilishi. Tukitumwa mwakilishi ni mtu kama huyu, masaa yote yanapatikana,
wa maisha yetu yalivyokuwa, labda ya kusafirisha watoto kwenda kusoma shule ya mbali ya Nyamtelela.
yaani yanayosemwa ni sahihi.
Lakini kwa sasa hivi shule imeisha ya pale Chamabanda na watoto wetu mwakani wataanza kusoma vizuri.
Baada ya kusema hayo, naamini mgeni rasmi sasa, kwa heshima taazima nyingi zaidi kuwasalimia.
Majina naitwa Hawa Rashidi, ni mkazi wa Katunguru.
Basi nianze na dada yangu hapa, jitambulishe, uwasalimie wana Katunguru.
Kabla ya yote namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha katika siku hii ya leo.
CCM maraha maraha.
Changamoto kwanza, tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kutupatia hiki tuzo kama hiyo hospitali tulionayo.
Mbona sijasikia sauti?
Hapo awali kweli tulikuwa tunapata shida sana, labda kama mgonjwa atapatikana mgonjwa unaumwa unahitaji kupigwa x-ray, ilikuwa inabidi tutoke hapa twende Sengerema au hospitali zingine kama vile Seketule au private mjini.
CCM maraha maraha. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, kwa kutujalia, kwa kutufikisha leo katika kata hii ya Katunguru.
Lakini sasa hivi tunapata hapa hapa x-ray na madaktari wazuri wapo hapa hapa, tunatibiwa kama vile matibabu ya ugonjwa wa moyo kwa vipimo na dawa tunapata hapa, kisukari wanapimwa hapa hapa, wazazi wanajifungua tu salama wakiwa hapa hapa.
Nimefurahi sana huu mkutano wa hadhara, wananchi wote mliokusanyika hapa, Mungu azidi kuwabariki sana. Mimi kwa majina naitwa Catherine Kisipa Bwana, nimetokea wilaya ya Ukerewe, ni mjumbe wa baraza mkoa, pia ni mjumbe wa sekretariat ya UWT mkoa wa Mwanza.
Hospitali yetu inalaza kama mtu atakuwa ni mgonjwa labda homa anaharisha na kutapika, magonjwa ya milipuko yote tiba tunapata hapa hapa, hatukimbii tena kwenda Sengerema.
Kwa kweli nilivyosema hapa kwamba CCM maraha, nilivyomsikia diwani wetu Jimora alivyo.
Na madaktari wetu tunashukuru ni wataalamu, wanajitahidi kwa kiasi walichonacho.